Kwa jina naitwa Yustas Bamugira, ni mgombea wa kiti hiki cha urais katika uchaguzi huu wa 2025. Kwanza kabisa ninawatangazia Tanzania wote, nchi nini ni ya amani tangu enzi za marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Cha kwanza kabisa nazungumzia utawala bora. Utawala bora. Na utawala bora una mambo karibu matano sita. Sisi Tanzania tuna rasilimali kubwa. Tuna watu karibu milioni 70. Tuna ardhi, mamilioni ya ardhi yako hapa. Tuna madini, tuna gesi na tuna mafuta yajachimbwa, yatachimbwa. Kwa hiyo hali tulionayo si ya umasikini. Sio Mtanzania kosa ale mlo mmoja, mwingine ana shida bila kupata huo mlo. Anakula muhogo wake asubuhi, anakula kiazi chake asubuhi, anapumzika.
Kweli baba.
Sasa Labour Party nasema hapana.
Tunakula milo mingapi?
Uchumi wa Labour Party tutauimarisha uwe imara, uwe uchumi ambao utadhibitiwa vizuri. Na hayo niliyoyasema, ardhi itatupa matunda ambayo ni kilimo.
Ndio baba. Ndio baba.
Tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji, tutakuwa na kilimo, yani ameongea mwenyekiti wangu, tutakuwa na viwanda vidogo vidogo kila mkoa, kila wilaya, kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania waweze kulima kilimo bora
Sahihi kabisa. Asante baba.
ambacho watakitafutia nini? Tutakitafutia masoko humu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo rasilimali yetu ni kubwa mno na tutaidhibiti, ila kila mmoja anufaike nayo. Wengine wanasema nyinyi ajira mtaipata wapi? Mna nini? Kwani hao waliopo tutaipata tu. Ajira itapatikana kwa sababu tuwatengeneze vijana wote hawa ambao hawana kazi, wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, hawana kazi, wako majumbani, tunao.
Tupo baba. Tupo baba, tupo.
Nitahakikisha vijana hao tunawatengenezea mazingira ya kupata kazi na kufanya nini? Kazi.
Safi kabisa baba.
Kama nilivyosema, tutawafungulia nini? Viwanda vidogo vidogo kila kona, na kwa gharama ya serikali, na viwanda vitakuwa vyao. Wakizalisha wanapata mishahara yao, wanajilipa. Wakizalisha wanatulipa kodi. Tutakosa nini hapa? Wale vijana hao wako mjini ambao wana mabodaboda, wana mabajaji, yatakuwa ni mabajaji yao, sio ya watu.
Asante baba.
Watakuwa na mabenki yao, sio ya watu.
Ongea kweli baba.
Anakupa bajaji leo, kesho anakunyang'anya. Hiyo hatutaki. Bajaji itakuwa yako, pikipiki itakuwa yako, na vikundi vyenu vitaimarishwa. Kwa hiyo swala Labour Party italisimamia. Mimi kama rais wenu mkinichagua, nitalifanyia kazi ya makini.
Kula imepita hiyo. Wewe makofi kwa
Na kinachofuata, nataka elimu kwa wote kuanzia chekechea mpaka vyuo, na elimu itakuwa ni bure. Hakuna sijui mkopo wale wanaosoma vyuo vya juu, wale wa vyuo vikuu, hapana. Alipe, apewe pesa, asome, amalize, na tumtafutie kazi, na atakuwa analipa kodi kidogo kidogo.
Aye baba.
Sio kumdai mikopo, hana kazi alafu namdai mkopo, ataupata wapi?
Wapi baba ongea.
Hiyo mikopo Labour Party itafutilia mbali. Watasoma bure mpaka kumaliza vyuo vyao.
Baba ongea lako.
Na hawa vijana wote kuanzia chekechea kuja sekondari kuja vyuo, ni lazima tuwe kila shule iwe na fundisha ufundi. Vijana wajifundishe ufundi, wafanye kazi za wafanye theory na practical kwenye madarasa yao.
Baba ongea. Baba ongea.
Kama ni maabara iwepo, kama ni kilimo kiwepo, kama ni kujenga wajenge pale pale shuleni mpaka wamalize vyuo, ili akitoka pale atakuwa anajifahamu, akimaliza shule atakwenda kufanya nini.
Baba ongea. Sahihi.
Kwa nini tuite wataalamu kutoka nje kutujengea barabara? Kwa nini tuite wataalamu kuja kujenga majumba? Sisi tutengeneze wataalamu wetu. Labour Party inasema utaratibu huo itaufanya chini ya uangalizi wangu mimi mkinichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano.
Baba, mbona tiki?
Ufundi ni kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Hatutahitaji wawekezaji waje hapa kuwekeza wakati sisi tuna vijana hawana kazi. Wawekeze kwa masuala ambayo yanalingana na misingi yao, lakini kazi nyingine zote ni za wazawa.
Asante.
Na naongelea afya, mnasikia muziki unapigwa, sera yetu hiyo.
Ndio sahi.
Sisi tunasema afya itakuwa bure, matibabu yatakuwa bure endapo mtachagua.
Baba, hiyo bana baba ndio.
Kila mmoja atakuwa na bima.
Ngani hapo hapo baba.
Kila mmoja, uwe bodaboda uwe na bima, uwe bajaji uwe na bima, uwe vikundi vidogo vidogo mnauza vitu muwe na bima. Tutawapa nguvu, tutawapa uwezo. Sasa kuna mtoto rafiki yangu alipata ajali akavunjika miguu, bima hana, bodaboda haendeshi, wazazi ndio wakahangaika, miguu ikakata, hana bima, bodaboda ni ya mtu. Kwa hiyo hayo Labour Party itayasimamia na kuyafanyia kazi ili kila mmoja afaidike na kila alicho nacho.
Baba ongera.
Wenye maduka haya wote, wenye nini wote watapewa nguvu, watapewa nguvu, watapewa uwezo na watakuwa na mabenki yao. Sisi serikali ni kukusanya nini? Kodi rafiki, ambayo tunajua kwamba unafanya biashara, unalipa kodi kulingana na biashara zako. Ndio tunasema uchumi utaimarishwa na mambo hayo yatafanyika. Sasa leo marehemu maiti anadaiwa pesa. Mimi nimewahi kuona mama mmoja alifariki kabila yangu, alikuwa na mimba akaugua miezi 7 hospitali, lakini kumtoa akafariki bahati mbaya, yeye na kichanga. Kuja kupiga pesa pale hospitali wanaambiwa milioni 17. Sasa 17 atazipata wapi?
Baba ongea.
Atazipata wapi?
Wapi? Wewe, kofi kwanza.
Walisusia maiti, walikwenda kuzika siti. Nimeona kwenye kata yangu ya Vingunguti huko, kafa mtu wanadaiwa milioni 7, hawana, wakasusia maiti. Inazuka na serikali. Labour Party inasema hicho kitu na futilia mbali mkilipa madaraka.
Asante.
Bure kwa maisha zenu. Na lingine tunawaangalia wazawa. Wazawa hawa wenye makampuni ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa majumba nini, wapewe kazi za humu ndani, wazifanye na walipwe. Hatuwezi kukaribisha wageni wafanye kazi baada ya wale wazawa. Wazawa wapewe kazi
Asante.
na zisimamiwe, nitazisimamia vizuri na kazi itatendeka. Haina sijui kuna 10% sijui kuna nini, havipo hivyo.
Tunakuamini.
Kazi ifanyike, miradi ikamilike, wazee wapewe kazi.
Tunakuamini.
Wageni tutaangalia miradi ambayo mzawa hana uwezo wa kuifanya, hana pesa, hana vifaa. Lakini kuna kazi ndogo ndogo za barabara mitaani, za vitu gani, za maji, visima nini, wazee wapewe. Lingine ambalo nataka nilizungumze, kuna swala ambalo kuna watu wanadai serikali na serikali inadaiwa. Serikali na madeni, tunadaiwa materials. Na wazao wako humu ndani wamestaafu, hawalipwi. Wengine walipigana vita Kagera, ile ya Nduli Idi Amin Dada, wale askari wa akiba tunaita mgambo, mpaka leo hawajapewa pesa yao. Waliambiwa wafungue mabenki akaunti wafanye nini, mpaka leo tangu vita imeisha. Ile pesa yao, wengine wamevunjika miguu, wameumia, ni vilema. Mimi nasema Labour Party nikiingia madarakani, hiyo kazi nitaifanya. Watalipwa mishahara yao na haki zao zote.
Baba ongea ukweli.
Na wale wanaodai madeni ya ndani, kama deni lipo, ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu, ni nani, mstaafu, pesa zako lipwe, kwa sababu umeshafanya kazi na imeshakamilika. Kwa hiyo Labour Party ina mambo mengi, na tunazungumzia hii miundombinu mbinu hii. Hizi hela zinazotolewa zisimamiwe vizuri, na hao wajenzi wanaotoka nje ndio madeni tulionayo. Wamejenga bwawa la Mwalimu, wanajenga mwendokasi, wanafanya nini, lakini yasimamiwe vizuri na yaende vizuri, Na Labour Party itabeba hayo madeni ambayo mwenzangu ataniachia, na nihakikisha vile vitu vinakaa vizuri na vinakwenda vizuri.
Baba unaweza.
Na vinakwenda vizuri na vinakwenda vizuri. Na vile vile tutadhibiti, tukichukua mikopo nje tuhakikishe inasaidia nini na imefanya nini. Hatutaki Mtanzania alale na njaa, hatutaki Mtanzania ale mlo mmoja, ule milo mitatu. Labour Party inakuahidi. Yule anayesema utavipata wapi, nimesema nchi ni tajiri. Tunataka tudhibiti ule utajiri wa nchi na kila mmoja anufaike nacho. Hii ni nchi yetu, ni ya kwangu, ni ya kwako, ni ya mjukuu. Kwa hiyo ninawaambia wana Manzese, wana Dar es Salaam, wananchi nchi nzima ambao sasa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, tunaomba mtulie na tuiamini Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kazi vizuri, na ndio maana tumepitishwa na madiwani umewaona hapa na wabunge. Tunapambana, tunagombea na tutashinda.
Tumeshinda.
Tunawapa utulivu, hatutaki fujo, hatutaki vurugu, tunataka muwe watulivu, mkae vizuri, na tarehe 29 mwezi wa 10 mtufanyie kazi ya kutuchagua.
Tumeshinda.